Clarify the air. There has been a lot of rumors about our party leader, Raila Amolo Odinga, that he is very sick, that he is almost dying, that he is completely out.
Good Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji wa Kenya bado wanazidi kujiuliza maswali mengi kuhusiana na kimya cha kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Bado familia ya Raila Amolo Odinga haijaweza kufafanua kwa kiundani kwani Raila Amolo Odinga yuko wapi. Vile vile ODM wenyewe pia imebaki kimya na kusema ya kwamba Raila Amolo Odinga yupo salama mahali ambapo alipo. Lakini kimya cha Raila Amolo Odinga mwenyewe, watazamaji wangu, kinazidi kuleta hofu kwa wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Hivi majuzi kuna habari ambazo tulizipata kutoka kwa mkewe Raila Amolo Odinga na akisema ya kwamba Raila Amolo Odinga yupo salama. Lakini siku ya leo, watazamaji wangu, kuna ripoti tofauti ambazo tumezipata kutoka kwa ndugu yake Raila Amolo Odinga. Oburu Odinga siku ya leo ameelezea habari tofauti kuhusiana na Raila Amolo Odinga, ni kwa nini yupo kimya na ako wapi, kwa sababu tetezi zimekuwa zikisema kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa akipokea matibabu kule ughaibuni London. Kumbe watazamaji wangu, Raila Amolo Odinga hayuko kule ughaibuni London. Raila Amolo Odinga yuko sehemu nyingine tofauti ambako anaendelea kupokea matibabu sasa hivi. Hatimaye ukweli umeweza kujulikana kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga, anaendelea aje? Je, amepona ama bado anaendelea kupata matibabu? Kabla tuendelea kukufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na hizi habari ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa nduguye Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga, kuhusiana na afya na kimya cha Raila Amolo Odinga, ningependa kukuomba mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, nduguye Raila Amolo Odinga ambaye ni Oburu Odinga, seneta wa Siaya County, hatimaye amekuja na ripoti tofauti kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga na anaendelea kupokea matibabu akiwa wapi sasa hivi hapa duniani. Wiki iliyopita, watazamaji wangu, ndio Raila Amolo Odinga aliweza kutoweka siku kama ya leo ya Ijumaa. Raila Amolo Odinga ndio alikimya na mpaka siku ya leo hajawahi kuzungumza. Na habari ambazo tunazipata kutoka kwa ndugu yake siku ya leo huyu Oburu Odinga ni kwamba Raila Amolo Odinga yuko kule nchini India. Kinyume sana na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanadhani ya kwamba Raila Amolo Odinga alienda kule London ambako anaendelea kupokea matibabu sasa hivi. Ni kweli Raila Amolo Odinga ni mgonjwa na anaendelea kupata matibabu, na sasa hivi habari ambazo tunazipata kutoka kwa ndugu yake huyu Oburu Odinga ni kwamba Raila Amolo Odinga anaendelea kurecover, yani mwili wake unaendelea kupata nguvu baada ya kupokea matibabu, na hivi karibuni atakuwa anarudi hapa nchini Kenya. Watazamaji, niliwaambia kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. Wengi walikana madai ya kwamba Raila Amolo Odinga ni mgonjwa, wakasema ya kwamba yupo salama, na unaona sasa ukweli unazidi kufichuliwa na familia ya Raila Amolo Odinga. Unajua watazamaji wangu, kama kuna watu ambao wanastahili kuwa na ujumbe wa kwanza, first information, the right information kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga ni familia yake yeye mwenyewe, bali sio watu wengine. Sasa unaona ukweli umeanza kujulikana. Ni kweli Raila Amolo Odinga alikuwa mgonjwa, haikuwa tu ni jambo la hivi hivi kama vile watu walikuwa wanasema kwamba Raila Amolo Odinga hakuwa mgonjwa ama alikuwa ameenda tu kwenye ziara zake za kujistarehesha kibiashara ama ziara zake tu zingine kule ughaibuni. Sasa imebainika na kuelezewa kwa kiundani na Oburu Odinga kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa mgonjwa kweli, ndio akalazimika kuelekea kule ughaibuni, kule India ambapo anapata matibabu sasa hivi. Na watazamaji wangu, msidhani ya kwamba hali ya Raila ilikuwa nzuri sana ndio akaamua kwenda kupata matibabu kule ughaibuni, kule India, kwa sababu kama ungekuwa ni ugonjwa ambao haukuwa serious ama ugonjwa ambao haukuhitaji matibabu ya hali ya juu, basi angetibiwa tu hapa nchini Kenya kama vile ambavyo amekuwa akipata matibabu kutoka hapa nchini Kenya. Lakini sasa ukiona inafikia kiwango yeye kuamua kuelekea kupata matibabu kule India, inamaanisha kwamba hali yake haikuwa mzuri, na ni kweli Raila Amolo Odinga alikuwa mgonjwa kabla ya kusafiri kutoka hapa nchini Kenya na kuelekea kule India. Wananchi wamekuwa na wasiwasi, wamekuwa na maoni tofauti.
wakitaka kujua Raila Amolo Odinga yuko wapi, mbona hataki kuongea. So kumekuwa na mchanganyiko wa maoni kutoka kwa wananchi, watazamaji wangu, kuhusiana na afya na kimya cha Raila Amolo Odinga. Kuna ujumbe mtazamaji wangu nataka nikuwekee kutoka kwa nduguye Raila Amolo Odinga, huyu Oburu Odinga, akizungumza asubuhi ya leo kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga na ni wapi alipo sasa hivi na tunamtarajia kurudi hapa nchini Kenya lini. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Oburu Odinga mtazamaji wangu, na kabla ya kuwekea huu ujumbe nakumbusha tena wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kujiunga nami kwa mara ya kwanza, uweze kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I just wanted also to take this opportunity to clarify the air. There has been a lot of rumors about our party leader, Raila Amolo Odinga, that he is very sick, that he is almost dying, that he is completely out. But I want to tell you that Raila is up and about, and he only, just like any other human being, was indisposed a little, and he is now recuperating and resting, but he was not in those conditions which have been put in the press. I want to clarify that here, and I want to tell you that very soon you will see him back home here, up and about here. So that is something which I wanted to clarify. And I also want to tell you he is in India. People don't say they don't know he is where, he is in Dubai, he is in America, he is where. He is in a country called India. Yes, and he will be back soon. So our people should not be worried about that.
Hivi hivi ndio Magufuli ilianza, tukasikia breaking news, Magufuli ameenda. Baba hajai gonjeka, amekuwa aking'ang'ani nje ya serikali bila ugonjwa, bila ugonjwa, hata bila malaria. Tukisikia breaking news yoyote, Ruto, mimi nakwambia kwanza, tukisikia breaking mbaya kama ile ya Magufuli ya Tanzania, utatuambia baba ameenda wapi na ni kwa nini amekujoin tu, hata mwaka ijaisha na ameenda. Hakikisha kama baba ni mgonjwa amepona. Fanya juhudi, wewe ni daktari, unajitanga Dr. William Samoei Ruto. Hakikisha toa mashini yako yote, toa pesa yako yote, baki maskini, Raila Odinga apone. Kweli kama ni mgonjwa, toa energy yako yote. Hata wewe mwenyewe afadhali ulale kwa niaba ya Raila Odinga.
Mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na kutoka kwa upande wa wale supporters wa Raila Amolo Odinga walikuwa wameanza kupata hofu, walikuwa wameanza kuingiwa na wasiwasi, kwani baba amekufa? Kwani baba ako wapi? Mbona hataki kuongea? Baba ni mgonjwa. So wananchi walikuwa wameingiwa na hofu sana kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga, lakini sasa wananchi angalau wameondoa hiyo hofu na kujua ya kwamba sasa Raila Amolo Odinga yupo salama na atakuwa anarudi hapa nchini Kenya hivi karibuni. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona bado Raila Amolo Odinga bado anazidi kupokea matibabu na habari zinazidi kuchipuka, habari tofauti sana kuhusiana na ugonjwa wa Raila Amolo Odinga ama nini ambacho kilimshinikiza yeye akaamua kuelekea kule ughaibuni. Lakini sasa unaona hivi karibuni tutakuwa tunajua ukweli kutoka kwa familia ya Raila Amolo Odinga ama Raila Amolo Odinga mwenyewe aweze kuzungumza pindi tu atakaporudi hapa nchini Kenya. Ni kusikia tu kutoka kwa Raila Amolo Odinga mwenyewe, pengine wananchi ndio wataweza kuamini kwamba Raila Amolo Odinga yupo salama mahali ambapo alipo sasa hivi, lakini kadri anavyozidi kukimya ndio wananchi nao wanazidi kuingiwa na hofu. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.